Uhali gani mtazamaji wa Manyuz TV, inakuwaje bwana? Tumekutana tena katika chaneli yako hii ili mradi tuendelee kupeana stori mbalimbali zinazohusiana na masuala ya michezo ya hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Bwana, kuelekea katika ligi la mabingwa barani Afrika CAF, kwa siku ya jana tumeshuhudia michezo mbalimbali ambayo imeendelea. Vile vile katika mchezo ambao ulichezwa TP Mazembe dhidi ya Vipers, TP Mazembe iliweza kufungwa magoli 2-4 wakiwa nyumbani kwao na kufanya timu hiyo kutolewa katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambayo hatua hii ingekuwa imeshinda ingeendelea katika hatua ya makundi kukutana na timu tofauti tofauti ambazo zinazo zimepita kutoka katika hatua ya kwanza. E bana, sasa katika swala ambalo limeendelea, swala la kocha ambaye alikuwa akifundisha timu hiyo ni kocha mkuu wa timu hiyo Frank Dumas amefukuzwa kazi baada ya mchezo tu kumalizika na kutolewa timu ya Mazembe kuelekea katika michuano hiyo ya mabingwa barani Afrika CAF kwa sababu ya kuonesha kuwa ametia aibu klabu hiyo kufungwa nyumbani kwake. Bilionea mmiliki na rais wa timu hiyo wa klabu ya TP Mazembe Moise Katumbi ambaye amemfuta kazi kocha huyo mkuu, vile vile amewafuta kazi wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo ya TP Mazembe. E bwana, hatua nyingine ambayo imechukuliwa na klabu hii ya TP Mazembe katika kuto kufuzu katika hatua hii ya kwanza kuelekea katika hatua ya makundi alipocheza dhidi ya Vipers katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Yes, e bwana, sijajua katika timu zetu za Tanzania endapo haitofuzu katika michuano hii hatua gani zitachukuliwa kutoka katika uongozi wake wa timu hizo. E bwana, tuendelee kufuatilia Manyuz TV, tuendelee kupata habari kama hizi zinazotokea kila wakati kutokea hapa na zinakufikia wewe muda huo huo. Usiache tu kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa channel hii ili uendelee kupata habari kama hizi. E bwana, tukutane katika video zinazokuja, ni kuage tu kwa sasa. Chao.